Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani utakuwa unakumbuka sakata la Diddy, sakata la mafuta baby oil, bwana, mambo ya Didla, wanasema hivyo siku hizo wanamuita hivyo P Diddy, wanamuita Didla, na vitu vingine kama hivyo. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba tunadhani tunafahamu accusation na allegations ambazo zilikuwa zinamwandama P Diddy kwa muda mrefu, ambapo zimepelekea kufunguliwa kesi ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wanaume na wanawake kutokana na vitu ambavyo vilikuwa vina happen katika party zake ambazo zilikuwa zinafahamika kwa jina la Freak Offs Party, Diddy Party na vitu vingine kama hivyo. So Diddy bwana alikuwa anaandamwa kwa muda mrefu kidogo na ni mtu ambaye ni very influential and rich, yani ni mtu ambaye ana pesa. Umeona bwana, na amekuwa na pesa kwa muda wa miaka 30. Kwa hiyo kwa muda wote wa miaka hiyo 30 inasemekana kwamba kulikuwa kuna vitendo ambavyo alikuwa anavifanya vyeusi kupelekea watu walikuwa wananyanyasika, lakini walikuwa hawawezi kuzungumza kutokana na influence na pesa ambazo yuko nazo. Kwa hiyo watu wengi sana walikuwa wanamezea vitendo hivyo, lakini baada ya kukamatwa ndo sasa hivi kesi zimeanza kufumuka on a daily basis, yani kila siku watu wamekuwa wakijitokeza kwa ajili ya kuelezea maovu ambayo ameshawahi kufanyiwa na Diddy. Na kama unakumbuka vizuri, ukiachana kesi hizi tu za mambo haya ya unyanyasaji wa kijinsia, lakini kuna kesi nyingine ambayo inamwandama P Diddy ya kusafirisha watu kwa matumizi ya kingono, yani kusafirisha watu kutoka mikoa mbalimbali. Yani hii sasa, hii ndio kesi mbaya wanaita human trafficking, yani unasafirisha watu kwa lengo la kwenda kutumika kingono. Ni moja kati ya kesi mbaya sana ukipewa kwa nchi kama vile Marekani. Umeona bwana, eh? Lakini ukiachana na hayo yote, pia kitu kingine inasemekana kwamba kulikuwa kuna vitendo vingine vya matumizi ya madawa ya kulevya na mambo mengine mengi kama vile kuna mauaji pia inasemekana kwamba amehusishwa nayo P Diddy. Kwa hiyo ni kesi nyingi mno, lakini at the end of the day ni kwamba Diddy alienda yeye mwenyewe New York na akakamatwa. Alikuwa yuko nje ya New York, kwa hiyo alikuwa hajakamatwa, lakini alivyorudi New York moja kwa moja akakamatwa. Kwa hiyo kuna watu wanasema kwamba Diddy alifanya hivyo makusudi kwa sababu alishajipanga na alijua kabisa atachomoka vipi na hiyo kesi ambayo itakuwa inamuandama. Hivyo basi kuna wadau sasa hivi wameanza kuizungumzia hii issue akisema kwamba Diddy anatoka muda si mrefu, na kuthibitisha hilo basi ni kutokana na kwamba hivi karibuni tu tumegundua kwamba Diddy kumbe amepata access ya kuzungumza na simu, na pia vile vile akaunti yake ya Instagram imekuwa active. Kwanza kabisa imepata followers wengi sana tokea alivyofungwa, na pia kwenye comment section tumekutana na comment nyingi ambazo zinaonekana kwamba ziko very positive. Watu wamekuwa wakimsupport Diddy mwanzo mwisho, japokuwa awali watu wengi sana walikuwa wakimkandamiza, lakini sasa hivi kama vile mwelekeo umebadilika. Mwelekeo umebadilika, watu wameanza kumsupport. Na ukizingatia kwamba sasa hivi Marekani bwana Trump ndo amechaguliwa president, Trump hajawahi kuzungumza chochote kile kibaya kumhusu P Diddy. Kama ulikuwa ufahamu bwana, Trump na Diddy ni washikaji. Sasa ngoja tuone what is gonna happen. Kwa hiyo sasa issue ambayo imehappen bwana kwa sasa hivi ni kwamba wadau wamekuwa wakijiuliza baada ya kuona page yake ikiwa iko active inapostiwa, watu wakahisi kwamba huenda Diddy anatumia simu akiwa yuko jela, lakini tumegundua kwamba mwanae wa kiume anaitwa King Combs ndiye ambaye ameamua kuimanage page hiyo ya P Diddy. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo King Combs ambaye ni huyu King Combs ni mtoto wake katika watoto wa P Diddy, basi huyu hapa ni mmoja wapo, yeye ndiye anaimanage. Kwa watu walikuwa wanajiuliza kwamba je, Diddy ameachiwa huru? Ni kwamba King Combs ndiye anaimanage bwana ile page. Lakini tumemsikia Diddy kwa mara ya kwanza, tumesikia sauti yake juzi. Ilikuwa ni siku ya birthday yake na watoto wake walijikusanya wote nyumbani kwake kwa ajili ya kufanya party na baba yao. Baba yao akiwa yuko jela, lakini kupitia simu akawa anazungumza naye. Unajua Diddy ana binti mmoja mdogo sana wa kike, kwa hiyo huyu ndo alikuwa anamwimbia baba yake happy birthday daddy, na mabinti zake wengine wawili wale mapacha walikuwepo pale, watoto wake wa kiume watatu nao pia walikuwepo pale. Kwa kifupi ni kwamba Diddy ana watoto takriban sita. Umeona bwana, eh? Kwa hiyo wote walikuwepo pale wamejumuika kwa ajili ya kumwimbia birthday baba yao. Yeah, so hiyo ni moment ambayo binti yake huyo mdogo wa kike alikuwa anamwimbia baba yake happy birthday, kama unavyoelewa, lakini pia vile vile mtoto wake wa kiume King Combs alikuwa ndo alitangaza rasmi kwamba page ya baba yake yeye ndo atakuwa anaimanage.
What's up, y'all? It's King Combs. And right now I'm taking over my pop's Instagram. We're gonna be
Yeah, so hicho ndo kitu ambacho amekizungumza. Huyo ni King Combs anasema kwamba from right now I will be taking over my pop's Instagram, akiwa anamaanisha kwamba kuanzia sasa hivi nitakuwa na manage au naiongoza page ya mshua wake, yani yeah, ile page ya Diddy Brother Love, huyo King Combs ndiye atakaye kuwa na manage. Na umshikaji bwana amefanana kweli na baba yake, yani copyright. Okay. So hapa kuna page mbalimbali hapa Tanzania pia zimeripoti kuhusiana na habari hiyo, na pia vile vile baadaye nitakusikilizisha Diddy akiwa anazungumza na wanaye baada ya watoto wake kumwimbia happy birthday siku ile ya kuzaliwa, aliwajibu na akawaahidi kwamba natoka very soon. Umeona bwana mambo hayo eh? Kwa hiyo Diddy anytime soon atakuwa out. Sidhani hata kama mwaka utapinduka au. Okay, hapa ameandika kwamba bwana, maswali yamekuwa ni mengi sana baada ya kuona ukurasa wa Instagram wa mkongwe wa mziki Puff Daddy ambaye anatumikia kifungo chake jela na mtandao huo kuripotiwa kwamba upo active. Unapostiwa habari ikiwa yeye yupo jela. Wengi walikuwa wakijiuliza, je, yuko jela na anatumiaje simu akiwa gerezani? Sasa kijana wake Christian Combs au King Combs ameweka wazi kwa kupitia ukurasa huo akiwa anadai kwamba yeye kwa sasa hivi ndiye atakuwa anaendesha hiyo peji na kumuenzi baba yao. Umeona eh? Kwa hiyo mambo ndo yako hivyo. Kwa hiyo watu wengi sana wanasema kwamba bwana Diddy parties zitakuwa zinaendelea. Wengine wanasema kwamba bwana host mpya huyo wa Diddy party amepatikana. Kwa hiyo comments zimekuwa ni nyingi na watu wengi sana lakini wamekuwa waki show support kwa Diddy kwamba anytime soon atakuwa outside. Sasa hapa nataka umsikilize mwenyewe Diddy akiwa anazungumza na wanaye, anawaambia kwamba I'm very proud of you, stay strong, I'll be home soon. Anawaambia kwamba bwana yeye anajivunia sana kuwa na wanaye, anataka waendelee kuwa imara na yeye anarudi nyumbani very soon. Umeona bwana. Kwa hiyo mpaka hapo ni kwamba Diddy amewaahidi watoto wake kwamba anarudi siku sio nyingi. Kwa hiyo kama Diddy amesema hivi, it means kwamba kuna uzito kwenye hiyo kauli, huenda kweli kuna jinsi ambavyo ametafuta mbinu ya kutoka, huenda Diddy akatoka anytime from now.
Just for being strong. Thank y'all for being strong and thank y'all for being by my side and supporting me. I love y'all. I got the best family in the world. My birthday, I'm happy. Thanks to y'all giving me this call. Thank you very much. I love y'all.
Love you more too. Can't wait to
days. I see you in a couple of days.
Umeona, amesema kwamba see you in a couple of days, akiwa anamaanisha kwamba nitawaona siku mbili tatu zijazo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa mpaka hapo bwana, watu wengi sana wameshaanza kuhisi kwamba okay, Diddy kama amewaahidi watoto wake kwamba anarudi, basi huenda wanasheria wake wameshasimama kidete na wametafuta mbinu ya kumchomoa gerezani. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba Diddy anaweza katoka? Unahisi kwamba mwanae mshikaji wake Trump kuingia madarakani inaweza kusaidia Diddy kutoka kiurahisi? Au hiyo issue haipo, ni fikra tu za watu, yani ni vitu ambavyo vinasemekana kama ilivyokuwa kawaida. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.